Fungua wala shida. Wamepigana kwenye kikao cha harusi. Mwenye baa akasema wasije tena.
Tuna hii mechi bwana inaanza saa 8 leo. Timu yetu itaongozwa na captain wetu ambaye ndo rais wa hii club, Engineer Hersi Said. Shinkumi nitakaa mwenyewe. Nitakaa namba 10 pale kuainisha mambo. Kijana atakaa goalkeeper, ameshafanya mazoezi ya kutosha, ameshakuwa tayari. Atakaa goalkeeper pale. Priva atakaa nafasi ya Kwasi ya Tola yao. Hivyo mlivyoguna mwenyewe nilijiuliza mara mbili wakati amechaguliwa. Lakini ndo sina namna kwa sababu timu sio mimi kocha. Niliambiwa Priva anacheza namba 2, nikamfikiria Priva kama atakuwa na nguvu hata kupiga ile cross, lakini ndio hivyo wameamua. Jimmy Kindoki atamaliza pale namba 5. Lakini kuna usajili tumeufanya kwa sababu wapinzani wetu wako hapa, tutawaambia ni kina nani. Huyo uzungumze kidogo kuhusu maandalizi ya hiyo mechi, alafu tuendelee. Karibu.
Si nianze na hilo swala la nani?
Hapana, anzia kwenye mechi nao.
Ah, jamani mambo vipi? Kuelekea kwenye mechi ya baadaye hii ya pale Zakhem, sisi tumejiandaa, tumejipanga na mwaka huu ataisoma. Engineer Hersi Said wanayemzungumza hapa, tayari kuna kamati yetu tumeshazungumza na tushafanya vitu fulani vizuri. Ana injury. Tumemsababishia injury. Na hili jambo lipo kwenye kamati yetu kabisa. Atakuja lakini hatacheza. Yaani hili la kuto kucheza ni maamuzi yetu sisi. Tunaamua tunafanya nini. Yaani kama unabisha wewe njoo, si ndio kipa? Zungumza naye yule mtu. Kuna kipa hapa anaitwa Alwatan. Hiyo mechi tuna watu wengi zaidi tutawaweka bench kwenye upande wao. Haya ni maamuzi yetu. Barafu nafikiri mnamfahamu Seleman Barafu. Yupo, tumemweka kwenye barafu. Barafu tumemweka kwenye barafu ili arefresh. Yuko tangu juzi. Sijui mzima. Waweza ukakuta ukafika ukasikia barafu mgomba huko. Lakini ndio hivyo mambo tumeshauriwa. Sasa aliyotushauri Jimmy Mafufu alituambia wawe na nani taja Alwatan anaitwa Privadinho, usipate na tabu, hawezi kupiga cross. Privadinho atang'oa viti. Haya, endelea tu kwamba kuna watu wengine, huyu Ali Kamwe anisumbui. Ali Kamwe, Jimmy Kindoki tunalishughulikia hilo nalo. Tunashughulikia tumesikia tu kabila lake huko alikotokea kidogo wao wazito. Ongeza na wenzio tutalipanga. Kwa kifupi tunakwenda kwenye mechi baadaye, tuna mechi moja nzito sana. Sisi kama Yanga Celebrates, watu wote maarufu wa Yanga tuna umoja wetu. Na ule umoja wetu ni umoja wa kimkakati. Tuna mikakati ya aina mbalimbali. Tuna mikakati da, huyo siaweke silent. Huyu atakuwa ametumwa na timu ya viongozi kufanya anayoyafanya. Lakini kwa kifupi ni kwamba Yanga Celebrates ndo tuko hapa. Unapotuona basi ujue Yanga Celebrates ipo. Tumejipanga na tumejipanga vizuri. Tunaelekea kwenye mechi ambayo tumeshaandaa wachezaji wetu na tumewaambia wasizurule zurule, kwa sababu kuna kiongozi wao mmoja ameshamchota unyayo mchezaji wetu. Kamchota unyayo. Haya mambo nayo tumeenda pia tutayasomea Al-Badil. Aliyechota, aliyetoa ushauri wa uchotaji, wao wote Manzanaki, wote watapata misukosuko. Kwa kifupi tutakuwepo pale Zakhem, na hii ndiyo mida inaelekea. Si ndio hivyo bwana? Mida inaelekea. Katika kuelekea, mimi nikitoka hapa safari inaelekea Zakhem. Kwa hiyo niwaombe wale wote wanaotazama hii taarifa kupitia online TV, wanaotazama kupitia Azam TV, wanaotazama kupitia sehemu yoyote ile, umenielewa eh? Sehemu yoyote wahakikishe wanafika kwa wakati. Lakini Pale pia Zakhem pana utaratibu wa ukataji wa tiketi kwa ajili ya siku ya Jumamosi. Ule utaratibu wa ukataji wa tiketi unaanzia Jangwani na kila sehemu, yani ulipo tupo. Nilikuwa najadili na Ally Kamwe utaratibu wa kukatisha tiketi hadi kwenye madaladala uwepo. Tunazungumza na wenye madaladala ili mtu asichelewe. Kama hajakutana nayo kwenye kituo cha daladala, atakutana nayo kwenye daladala lenyewe. Kwa hiyo sisi bado tuko kwenye hiyo mikakati. Hakikisha ulipo, fuatilia ni wapi wanapokatisha tiketi kwa ajili ya Jumamosi. Haja yetu ni twende tukaujaze uwanja. Wachezaji wetu tayari wamesema wao watapambana kwa upande wao, lakini sisi ule utaratibu wa kwamba waliokaa hivi sio, hakuna kukaa siku hiyo. Tunataka kushangilia mwanzo mwenga, mwanzo mwisho tutashangilia. Lakini kwa leo mtatushangilia zaidi sisi. Achaneni na viongozi kwa mnaofuatilia. Viongozi msiwashangilie, akigusa mpira piga tu buu. Lakini tukigusa, manake inawezekana nikapata nafasi ya kuingia kidogo kwenda kufanya anjam, munishangilie hata kama sijagusa mpira. Sasa mbona kama nafanywa majungu?
Basi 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 basi.
Mimi niseme ni hayo tu. Kwa wale ambao mupo karibu na Zakhem, sogeeni, mulio mbali elekeeni pale Zakhem. Lakini tunaomba wakati tunajiandaa kuelekea pale, watakaotangulia waanze kukata tiketi za uwanjani siku ya Jumamosi. Tiketi anza kukata leo. Lakini ushauri mwingine, ukishakata tiketi yako, ile kadi yako ile usiigusanishe na simu. Msiende kugombana pale uwanjani, isionekane ulishaingia uwanjani kumbe ndo kwanza unafika. Kwa hiyo usigusanishe ile kadi yako ya kielektroniki ukaigusanisha na simu yako. Kwepa hilo. Tutatolea ufafanuzi vizuri sisi wataalamu wa IT, maanake kidogo nimesomea swala la IT. Unajua mtu unapokuwa na vinanii vingi, bakola ziendelee na zitawakuta.
Pe nafasi kocha.
Asanteni sana.
Wananchi, habari za saizi. Kwa kuwa Mboto alishazungumzia sana mechi, na hii mechi ni kwamba tulishaimaliza kama alivyosema Mboto, mechi ilishaisha, viongozi hawana jambo kwa sababu mili yao imeshapigwa na AC sana, imepooza. Hata wakifanya warm up ya dakika 20, 30, masaa mawili haiwezi kuganduka. Mimi nachotaka kuzungumza tu, nataka nizungumze na wananchi wa Mbagala ambao wapo Zakhem. Tunakuja huko na wanaokuja huko ni wasanii wote ambao ni wanachama wa Yanga, na tunachokuja kufanya huko zaidi ya mechi tunayokwenda kucheza, tunakuja kwa ajili ya kuwauzieni nyie tiketi. Kwa hiyo sisi kama wasanii wa Yanga leo kazi yetu ni moja, ni kusimama sehemu ya kununua tiketi. Tutakuwa tunawauzia tiketi sisi, yaani sisi wenyewe tutasimama sehemu ya kununua tiketi, tutaziuza. Kwa hiyo mwananchi, popote pale ulipo, acha nikwambie tu, Yanga haina kipengele. Labda kipengele aje nacho Mwarabu, lakini Yanga hii haina kipengele chochote. Usiogope kukata tiketi yako, usiogope kwenda uwanjani, kwa sababu mechi hii hata kama Mwarabu Ali alisema hata waje na ungo, ili mradi waje uwanjani tu, mechi tunao. Kwa hiyo nisipoteze muda sana, Bwana Ali, karibu endelee.
Asante sana. Kwa hapo ndo mshatamba hapo, au sio? Mshamaliza.
Wewe lete mdogo, naongea naye tena.
Sawa. Kwa hiyo bwana, tukio hili itaanza saa 8 kwenye viwanja vya Zakhem pale. Jitokeze kwa wingi, muhimu njoo na hela yako ya ticket. Wasanii wote wa Yanga unawajua, watu mashuhuri wa Yanga watakao pale kwa ajili ya kuhakikisha mechi inakuwa nzuri na wanatuuzia ticket. Sambamba na hilo ni mwendelezo wa SportPesa Shabiki Cup ambayo tulianza kuifanya kule Mbeya. Hii itakuwa ni mechi nyingine ya pili ya vijana wa mbalimbali wa Kitanzania ambao wanatokea kwenye matawi ya klabu ya Young Africans. Itapigwa mechi pale, watakuwepo jopo la wataalamu kwa ajili ya kutafuta vipaji. Kwa ambao watajaliwa kuwa na mechi nzuri, basi huenda wakapata riziki yao ya kuweza kuibuka mabingwa wa SportPesa Shabiki Cup, lakini pia fursa ya kijana kuweza kuonekana na viongozi wa klabu ya Young Africans. Kwa timu nyingine ambazo zimeandaliwa, Kwa ajili ya huo mchezo. Baada ya mchezo wa utangulizi wa wasanii na viongozi wa Yanga, tunawatakia pia kila la kheri. La mwisho na la muhimu, la mwisho na la muhimu, kauli mbiu yetu inasema hivi: gusa achia twende robo fainali. Gusa achia twende robo fainali. Inayokwenda robo fainali ni klabu ya Yanga na wakuipeleka hapo ni wanayanga wenyewe. Kwa hiyo niwaombe sana wanayanga, tunahitaji full house Benjamin Mkapa, tunahitaji kujaa uwanjani na kwenda kuishangilia timu yetu, na inshallah mwisho wa siku Mwenyezi Mungu atakuwa upande wetu, tutakaa tiketi ya kwenda robo fainali. Na uzuri wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, thamani yake huwezi kuifananisha na robo fainali nyingine. Hii nafikiri nitaandaa muda wake maalum kuja kuwapa somo ndugu zangu waandishi wa habari. Na sisi kama Yanga, na nitumie fursa hii kuwaomba wanayanga wenzangu, kama timu yako inawania robo fainali ya Champions League, timu yako inashiriki Champions League, usipoteze muda wako kubishana na watu ambao hawako Champions League. Ili mtu aongee na sisi kwenye kombe la shirikisho, kwanza awe na tiketi ya fainali. Ndio kidogo tukaanza naye mazungumzo. Kidogo tutaweza kusikiliza kuhusu mpira wa Afrika. Lakini kama uko robo ya shirikisho, pambana na hali yako baba. Sisi ya kwetu yanatuendea, fanya ya kwako. Na wanayanga msitumie nguvu.